Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imeamuru mkurugenzi wa kampuni ya TIPTOP Connection Hamisi Tale Tale almaarufu Babu Tale kurudishwa mahabusu ya polisi mpaka msajili wa mahakama hiyo atakaporejea jijini Dar es Salaam akitokea Dodoma. Amri hiyo imetolewa na naibu msajili wa mahakama hiyo Lucy Masam baada ya Babu Tale na mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Hashim Mbonde kushindwa kufikia makubaliano licha ya msajili kuwapa muda wa dakika 10 pande zote kujadiliana namna ya kumaliza swala hilo. Katika kesi ya msingi, Sheikh Mbonde alikuwa akidai kuwa aliingia mkataba na kampuni ya kina Babu Tale, yaani hiyo ya TIPTOP Connection, ili wamrekodi mahubiri yake kisha wayauze na kugawana mapato, lakini wakadai kuwa wameamua kuachana na mpango huo. Sheikh Mbonde alidai kuwa akiwa kwenye mahubiri Dodoma ndipo akakutana na mikanda ya video katika mfumo wa DVD yenye mahubiri yake, huku kukiwa na namba za simu za viongozi hao wa TIPTOP na kubaini zinauzwa mikoa mbalimbali nchini. Ndipo akawafungulia kesi ya madai ya fidia kutokana na ukiukwaji wa sheria ya haki miliki na haki shiriki. Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu Diamond Platnumz amefikishwa mahakamani hapo Mei 23 ambapo alikamatwa kufuatia amri iliyotolewa Februari 16 mwaka huu na msajili wa Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam mbele ya hakimu Wilbard Mashauri iliyoamuru mtuhumiwa huyo na ndugu yake Idi Tale Tale wakamatwe.